Tumempata shabiki wa Young Africans hapa Feri, ana mambo mazuri, ana furaha. Young Africans leo yupo katika pale Lindi Ruangwa, akimkaribisha, yupo na Namungo Football Club.
Naam.
Ushindi utakuwepo.
Au ushindi leo kama kawaida, ushindi upo. Sahihi 100% ushindi leo upo kwa Namungo. Hata ukisikia mtoto kaanguka sio kwa mzee.
Kamera.
Ushindi leo upo. Namungo atakufa tu nyumbani kwake. Tuna uhakika hadi pasenti 100%.
Rais wa Jamhuri ya Muungano, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema Young Africans napiga pale pale kwenye mshono.
Waziri mkuu ni kiongozi. Yeye ni waziri, anaongoza nchi, anaongoza na haongozi vilabu. Timu wachezaji ndio wanaocheza. Yeye ni waziri tu yule. Kazi yake ni zamana kutuongoza sisi wananchi. Timu zinaongozwa na sisi wananchi wenyewe na wanachama ndio tunaongoza timu. Kwa hiyo hata akisema kwamba pata piga hawezi akapiga kwa sababu haingii uwanjani. Wachezaji ndio wanaoingia uwanjani kucheza mpira na ndio wanaoshinda, sio kiongozi.
Wewe uogopi, unajua Mgunda hapo.
Sio Juma Mgunda anachukua namba ngapi?
Kocha Pep Guardiola mnene.
Juma Mgunda anacheza namba ngapi?
Ndio kocha.
Kocha sio anacheza namba ngapi?
Kocha yeye anajua vizuri Young Africans.
Sawa ni kocha anacheza namba ngapi? Kujua sio hata mimi Yanga najua mimi nacheza. Nitakwambia kama hiyo sababu yule ni kocha, ni mwelekezaji. Lakini shughuli wachezaji ndio wanaomaliza shughuli. Wachezaji ndio wanacheza ndio wanakamilisha mchezo, sio kocha. Kocha ni mwelekezaji tu. Ukinielekeza fanya mambo mengine kwenye uwanja atanishika mguu. Yeye sikuelekeza kafanya hivi, nikikosea mimi sikutekeleza. Hawezi akafanya, yeye ni kocha tu yule.
Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Mbona mmefungwa?
Unajua Watanzania tunakuwa na mambo ushabiki ule wa kikale kabisa. Hakuna timu duniani ilizofungwa. Timu yote inafungwa. Ile ni yani ni kama ushabiki tu ule.
Imekuwa hayo tena.
Unatengeneza mambo kwa kutia hamasa kuwapa nguvu wananchi. Lakini inafungwa Man City, inafungwa Liverpool, inafungwa nini ya hivyo hivi kuna mwanajeshi anakwenda vitani anabuduka akasema mimi naenda kuuliwa, naenda kupigwa.
Nyie mlisema mfungwi mpaka shushe malaika.
Wewe ushakusikia?
Kwa hiyo hilo unajua hiyo.
Siku zote unajua mpira una mambo mangapi? Mpira una mambo matatu: kufungwa, kutoa sare, lakini siwezi kuingia uwanjani nikasema bwana leo naenda kufungwa. Sio kweli. Utakuwa sio mwanajeshi. Mpambanaji yote akisema akaenda anasema mimi naenda kupambana na nashinda na napiga. Wewe ulikubali mdogo wangu hilo? Au unaona hakuna mwanajeshi kana unapita akasema bwana sisi tunaenda kupigwa. Hakuna kitu kama hicho.
Nyie mlijitamba na msemaji wenu Ali Kamwe.
Tunao haki ya kujitamba, timu tunayo. Mambo tu kidogo kidogo tumeteleza hapa ndio basi kitu.
Mbona anasema watu mmechoka?
Na alichoka nani?
Mmechoka.
Wachezaji wote wanaitwa kwenye timu za taifa zao ndio taifa hivi. Ingekuwa umechoka ungeitwa timu za taifa. Wachezaji wote wa Yanga wanaitwa timu za yupi alikuwa hachezi timu ya taifa? Wa Yanga kachoka, yupi alichoka?
Mlijitamba kumfunga Al Hilal, lakini Kapteni Beka akwambia goli 5 lakini mmefungwa goli 2.
Kwani mpira ukuona ulipochezwa au wewe ulikuwa shuhuda katika mpira ule?
Nimeuona.
Kufungwa sikuteleza, tumefanya mistake kidogo, wenzetu wametufunga, lakini mpira watu wamecheza nani? Asilimia 67 kipindi cha pili, kipindi cha kwanza asilimia 63. Nani aliokuwa mpira? Wale wamebahatika kuja kucheza, kubahatika kupata magoli tu. Sio kama sababu tumechoka au sio kwa Yanga, sio kweli. Yanga bado iko makini, iko vizuri na tutaendelea kupambana.
Mzee Magoma anakwambia bado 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 bado.
Magoma nani? Yule anajaa tu anatafuta ruhusa hapo nini anakuwa kule.
Magoma anajaa.
Anajaa tu bwana. Anakuambia lini kaingia uwanjani akacheza akafunga.
Magoma anajaa tena.
Anajaa yule mzee anatafuta tu anajaa ili apate riziki ambayo watu wamuita akapate kule. Ana kazi.
Anakwambia kuna kujuana ya tatu.
Ni nani Magoma kwenye Yanga?
Si mzee wa Yanga mmoja hapo.
Mzee ndio narudia pale pale. Ana namba ngapi anasimama katika Yanga mule? Nitajie namba moja kwa maana
Mlimzihaki Magoma.
sito kutoka na tabia zake. Hivi kweli mtu anaweza kumlea mwanae hapo akapita barabara kama mwanangu huja pale mwanangu. Sasa yule kweli ni Yanga kweli? Anaweza katimu akasema kama bado. Maana yake anakusudia nini kama bado? Wewe unaweza kukubali mwanao kabisa umpitishe mitaani bwana bwana mwanangu bwana ujambazi mwisho shakuona kusikia kitu kama hicho. Sisi tuna wasiwasi naye kabisa kama yule sio Yanga. Pengine ni mtu.
Magoma sio Yanga tena.
Inawezekana kabisa kwani wote wanao serikali ipi alikwambia kama yule Magoma Yanga?
Sasa kadi anachama Young Africans. Mwenyewe anasema na kadi ya wanachama.
Anasema hata mimi naweza nikasema kama mimi ni mkuu wa jeshi, kweli nitakuwa mkuu wa jeshi. Anaweza kusema ni rais kweli ni rais. Si anasema tu. Yule sio, sisi tuna wasiwasi naye na tutafanyia uchunguzi vizuri tuhakikishe kama kweli ni Yanga au ni mtu anakuleta.
Uchunguzi gani? Magoma anakutazama sasa hivi.
Mimi nataka nitizame Magoma, mwambie tu kuna kijana yuko feri, nasema yeye sio Yanga na nitafute aje feri hapa.
Mtolee neno Magoma.
Nakwambia Magoma sisi hapa ndio tabia zako chaku tunajua kama shida wewe unatafuta kula na kula kipindi hichi hakuna. Uongozi pale tayari umedhibiti. Au mambo yenu ya kizamani kwa mpite huku mpate kula pale haipo. Mirija yote imefungwa. Piga utaisha kupiga kelele huko huko nje, sio ndani ya tena klabu. Uongozi umekamilika pale na uko makini. Hatuyumbi yumbi tena kwa mambo kama kusikia sijui ume Yanga naenda kushtaki mwaji, yeye atamalizia kesi huko mahakamani, sio kwenye uwanja.
Watani zenu Simba Sports wanaambia shughuli yenu ndio imeisha hapa. Hamna ubingwa, hamna kombe lolote.
Sawa. Nafikiri sasa kashatangazwa Simba bingwa kwa pointi zake 28. Kwa hiyo tayari kashakuwa bingwa Simba. Sasa bingwa ligi ina michezo mingapi?
Anasema mkuti basi.
Ligi ina michezo 30. Tumecheza mechi ngapi mpaka anasema kwa hiyo kashakuwa bingwa hivi sasa. Na Azam naye tumweke
Anasema umepotea tayari.
kupotea tayari wapi?
Ushapotea.
Kama kupotea si tumwanza yeye kwanza kumpotea. Yeye ndio tukapotea kwa sababu tulimwanza kwanza kumpotea. Sasa hata pa kushika shika hivi sasa. Anapata hapa tu. Yeye ndiye alipotea.
Kaja kakaza na vijana sio wazee hatuwezi. Tumepiga mpira hapa tumefunga mwisho anasema sio goalkeeper katoka, sijui kafanya nini, maneno kibao mara mpaka viongozi wanamshutumu goalkeeper. Hivi kweli alipotea nani? Sisi tuko makini. Tumeyumba kidogo, tumeteleza tu hapa kidogo kidogo tumeyumba kidogo.
Unakubali umeyumba?
Ndio mpira, mpira tunaona mpira siku zote, huwezi siku zote miaka tukashinda. Tunaziona timu kubwa kubwa kwa duniani ina wachezaji wakubwa wanalipa fedha nyingi tu. Lakini kuna timu inacheza timu dhaifu tu. Lakini bado unasikia imefungwa. Juzi umesikia Man City kapigwa mechi 3 mfululizo. Juzi nani Real Madrid kafungwa sijui kwa mtu ngapi katika makundi. Hadi mambo kawaida. Sema mwaka jana tulianza hivyo, tulifungwa goli 3. Japo kama ilikuwa ndogo nini, tulifungwa goli 3-0. Wakasema hivyo Yanga haisonge popote. Matokeo yake moja kwa moja mpaka tulifika finali. Kwa bwana ni maneno kwanza, ushabiki wa Kitanzania ndio ulivyo Simba na Yanga. Hakuna wote anaweza hata wewe mzuri. Hadi siku akasikia kama Yanga mara ni mzuri au Simba ni hiyo, ni ushabiki wetu wa Kitanzania. Ni kama mambo ya siasa. Tuna mpira wa kisiasa, sio mpira wa
Wanasema mashabiki wa Yanga hamna mvumilivu. Mkifungwa tu nyewe mnawaka.
hivyo. Kama hakuna mvumilivu, timu kama hichi kikao kimetokea Simba. Wafisa sasa ingekuwa baraka. Walifungwa na Yanga tu tayari, wa viongozi wote wanasema yule sio Simba, yule sio nani wa ni Mangungu hafai. Simba yule tunajua. Kwa siku zote wakikaliwa sawa tu. Sasa ndani tumesema kiongozi hafai sasa. Mbona tumekaa tumetulia? Tumeambiana kabisa viongozi kama bwana tutulieni, haya ni mambo ya mpito. Mpira popote duniani ndio ulivyo. Hakuna kushinda kila siku. Lazima siku utapata mechi utashinda, siku utatoa sare, siku ndio mpira ulivyo. Na kama hukubaliana matokeo, wewe si mwana sports, utafute kazi nyingine ufanye, sio kwenye mpira. Kama hukubaliana masuala matatu, kushinda, kufungwa au kutoa sare. Hilo ndio swala la mpira liliopo duniani.
Kocha mpya Young Africans Ramovic ametua pale, yupo leo dhidi ya Namungo Football Club. Performance yake tangu alipofika, mechi ya kwanza amepoteza, mechi wanasema hata ingawa asi hata Krismasi mwezi wa 12 asifike.
Binadamu hakata azula kusema lolote. Kuna unataka mwenyewe mdomo wako na kutoka ndio natoka. Hivi unaweza kumhukumu mtu kwa kosa moja? Yule ni mchezaji na tumeona mpira na kweli information tumecheza mpira tumeona hakuna mfumo ndio ule ule. Mpira unachezwa mzuri, pasi zinatolewa, wachezaji wanaelewana na wanaelewana vizuri, hatukuna dosari yoyote. Kama wewe mechi mnaosema juzi National, hiyo mechi juzi ya Al Ahly tuliocheza, mpira umeonekana mfumo mzuri, watu wanapasiana, watu tunafika goli, tatizo lilikuwa wapi? Tumeshindwa kuscore but na nafasi tumepata. Yale matatizo madogo ya kidogo atarekebisha timu itakaa sawa. Yule ni kocha bwana, na bado ni kocha, mimi namkubali kwa sababu hakuna kilichobadilika katika mifumo tuliotoka nayo.
No Diarra, no Ibrahim Bacca katika langoni pamoja na safu ya ulinzi. Mechi siku ile mlipotea, leo tena.
Lakini mjomba, timu inasajili wachezaji 30 na kila anasajiliwa ni jamii ana jukumu la kufanya vile. Akitoka Diarra kuna golikipa mwingine atakaa. Akitoka nani Ibrahim Bacca, kwani alipoonyeshwa kadi nyekundu siku Azam alikaa nani? Walifunga tena goli. Alitoka tulifungwa bado huo baba ndo mpira.
Mlifunga zile Tabora.
Kwani hivi kuna timu, hebu niambie timu gani duniani haifungwi? Ili nijue kama hakuna. Niambie timu gani ambayo kati mdogo. Hayo ni maneno ya upambanaji ya kupambana. Hivi mdogo wangu nakuuliza tena. Nani anakwenda vitani anasema kama mimi nakwenda kwenye vita lakini mimi kule naenda kupigwa. Wewe ushakumuona?
Nyinyi mlitamba malaika makashuke.
Wewe ndio. Hatujasema hakuna, hawezi kusema maneno kama hayo.
Alisema Alikamwe.
Hayo ni publish tu. Wewe kama nitataka umhoja kama nitatafuta namba zake, wewe utaenda kuthibitisha kama alisemaje malaika. Hivyo anaweza kusema mtu yule ni ushabiki tu wa Simba na
Alisema clip yake mimi ninayo bwana.
unaweza kuniwekea hapo alafu nikamwona kaka anasemaje malaika.
Bado nimekata kwa sababu
Unakata sasa, nataka nipate ushahidi unionyeshe kama huyu alikamwe alisema mpaka aje malaika ili ngwake.
aliongea hizo kitu.
Huo ni ushabiki wa Simba na Yanga. Kuna wengine hata alisema hapa sehemu mpaka sijui mvua jua. So alisema hapa ijiwe mvua iwe jua. Sasa kutokea watu wakafungwa. Sasa alisema hata Simba alisema mwaka Yanga sisi hamtu tuna vijana iwe mvua Yanga hawezi akatufunga tena timu. Matokeo yake ilikuwa vipi? Tuwafunga. Ni maneno ya kishabiki. Mimi siwezi kukubaliana na Azi alikamwe mtu muelewa kama yule msomi mwenye kuja akasema maneno kama hayo. Na nakuhakikishia tena kurudia tena. Utanitafuta jioni. Leo na Mungu akitaka sitaki anakufa. Tuna 100% ya ushindi. Tunamuua tu nyumbani kwake pale.
Meneja habari Young Africans, taarifa imetoka jana.
Naam.
Amepigwa faini ya bilioni 3 na mwanasheria wa Sunderland, the only one, baada ya kuichafua bidhaa yake.
Bidhaa gani mjomba? Maana mimi taarifa kusema kama Alikamwe
Kuhusiana na Sanda aliongea kuhusiana na
nani sasa kwani wewe unaona nini? Ile kuna harufu S A N D na I, maana utanisomea vipi? Hebu ni wewe hakuna wewe si msomi.
amechafua nembo
Kuna S, kuna A, kuna N, kuna D, kuna Na, inasomwaje?
Sanda.
Sasa kachafua vipi? Hivi wale msema kama anataka kumshtaki yeye kweli yuko timamu. Ingemalizikia kabisa lendi halafu akasema hivyo.
Washamshtaki ambaye alipe bilioni 3 B3.
Alipe 3 kwa amri ya nani? Kwa mahakama au alipe yeye au alipe nani?
Mwanasheria Kashafungua sheria lake.
Kafungua sheria. Basi si yako tayari shafika mahakamani. Kama shafika mahakamani, mahakama ndio itatoa maamuzi. Lakini huwezi kwa sababu kama kachafua yule bwana alikosea. Huwezi ukakiandika kitu Sunderland ukaandika Sanda. Hata mtoto mdogo ukimwambia soma pale, hata kumwambia Sunderland atasoma Sanda. Halafu unakuja kumlaumu vipi?
Kifupi.
Cha nini? Kirefu mbona nyingine ziko zimemalizwa kabisa Sunderland.
Kifupi inaweza kurefusha.
Hakuna. Ukisikia mtu kifupi, ukisikia Juma ni Juma ni fupi. Huwezi kuandika juu ukasema ni kifupi. Kwa nini alishindwa kuandika Sunderland? Yule hana haki yote pale, ni utapata na sitafute mbinu kusema kwa sababu wamesikia Yanga ina pesa, sijui kuna nini wakafikiria kama sana.
Yanga na pesa.
Kwa hiyo walisikia bilioni, yani wamekuwa kama watu wanatafutia session kutafutia pesa pale klabu ya Yanga. Kwa sababu Yanga hivi sasa ni klabu moja ambayo sasa ina pesa sana. Na tunashukuru tokaje Hersi Said, wachezaji hana migogoro, hatujasikia wanadai mshahara, hatujasikia kama wanadai sijui po. Yaani wachezaji hatujasikia malalamiko hata siku moja wachezaji. Ni baadhi ndio wanachama, tena sio wa Yanga, watu wao walikuwa si upande wa Yanga ndio wana
Mbona wengine wanadai waliondoka, mlioacha.
hao ni FIFA.
Mpaka FIFA mmeenda.
Kuna mchezaji gani anadai hivi sasa wa FIFA anaila Yanga?
Kina niliu walikuwa wanadai hawa. Waliondoka juzi juzi hapa.
Sasa tuliamua kutoka juzi hatusajili. Sasa tumepataje usajili wa wachezaji tuwasajili kama kumbe tulilipa.
Mlifungiwa mpaka mkalipa hela mkasajili.
Basi kumbe alikuwa tumelipa. Basi kama alikuwa unapodai lazima kwanza ufanye utaratibu, angalie njia zikoje na ile tumelipa. Kwa hiyo wamelipa.
Amlipo kwa wakati.
Hata kwa wafanyakazi wengine hakuna ile wakati, kuna utaratibu, kuna mkataba, makubaliano au kuna kulipa tu. Mtu anakuja naye. Tunaangalia tumekubaliana hivi, mkataba wetu unasemaje na nini ndio tunalipa. Lakini sasa wamekwisha wamelipwa. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Jambo la kudaiwa baba ndugu yangu ni jambo la kawaida tu. Wala usishangae. Kwa sababu serikali, wananchi wenyewe kwa wenyewe kabisa tunadaiana, na hilo ni jambo ambalo ni la mpito, wala sio jambo la kushangaza. Lakini Tanzania sasa nikidaiwa mimi itakuwa ni story dunia nzima. Lakini ukitokea upande mwingine kama unadaiwa inaonekana jambo. Tunaona mambo mengi yanatokea hapa kwa upande wa
Tumalize na hili. Mbona una furaha? Na Mungu anakufaje? Nataka mbwembwe zako kidogo.
sina furaha mdogo wangu. Masia, umekuja nikuhakikishia hapa nikwambia leo, wewe umeniambia kama waziri mkuu atakuwemo uwanjani na nikakwambia waziri mkuu ni kiongozi.
Mbona unaongea kinyonge?
So, yani naongea kwa kujiamini kabisa. Kama nitakuachia namba ya simu, jioni unitafute. No, siwezi kusema chuma ngapi, lakini kufungwa na fungwa. Mimi sio mtabiri. Wanaosema vile sijui ngapi wale ni watabiri. Lakini nakwambia mimi nikianzia goli moja mbili zote, lakini kufungwa na Mungu leo anafungwa. Na kama unataka nikuachie namba ya simu nitakuachia hapa. Jioni unitafute. Utakuja kuniambia. Achana na maneno ya
Anapiga kwenye mshono na wanaondoka zao.
na wanapiga nani? Unafikiri kila mtu anayekuja anapiga ngumi, utakusikia yule mlevi kila mkwenda mwingine anamsukuma, naye anatokea mnyonge anamsukuma. Sema na Mungu mnyonge tuko tu sisi. Ana maneno kabisa. Tunamgonga pale pale kwa na Mungu pale. Siwezi kuambia kama goli 6 7 huo utabiri nimesema utabiri sio share haya. Lakini nakwambia na Mungu anafungika na utanitafuta mdogo wangu. Namba simu ukitaka nitakuachia.
Shukrani.
Nashukuru sana.